Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya wasichana 40 kutoka katika mradi wa Msichana Salama wamewezeshwa kupata elimu, ujuzi na mitaji, lengo likiwa ni kuwawezesha kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuwakinga dhidi ya maambukizi mapya ya ugonjwa wa Ukimwi. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa hafla ya kuwapatia vyeti wasichana hao, mratibu wa mradi wa Mpango Salama Lucia Caro anasema
Kutokana na watoto wanawake kuwa katika hatari kubwa ya maambukizi ya Ukimwi, katika kutekeleza mradi wetu tukaja na njia kama tatu za kufanya utekelezaji. Njia ya kwanza, tukawapa elimu ya afya. Hiyo elimu ya afya waweze kujitambua, waweze kujua magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuwapata. Baada ya hapo tukawapa pia mafunzo ya biashara. Haya mafunzo ya biashara ni kuwawezesha kuwa na biashara zao au sehemu zao ambazo wanajipatia kipato. Na je, baada ya hapo ndio umempa ujuzi, umempa na elimu ya kutengeneza bidhaa, hana mtaji, tunafanyaje? Kwa hiyo mradi pia tunaangalia jinsi gani tutakavyowasaidia waweze kupata mitaji kwa ajili ya kuanzisha biashara zao wenyewe.
Naye mkufunzi na msimamizi wa wanafunzi hao akaeleza umuhimu wa mafunzo hayo katika jamii.
Tumekuwa na watoto 41 hapa ambao wako kwenye mradi wa Msichana Salama uliofadhiliwa na MUHAS, na tumewafundisha kazi mbalimbali zinazohusiana na ujasiriamali, kazi za mikono, urembo, mapishi, batiki na kazi nyingine tulizonazo hapa. Nia na madhumuni ni kuwasaidia hawa watoto waweze kutoka katika haya mazingira walionayo ya utegemezi, waweze kujitegemea wenyewe. Kama tunavyofahamu, Tanzania yetu sasa tuko katika kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda. Kwa msisitizo wa rais wetu tumeona tumuunge mkono kwa kuwasaidia hawa watoto waweze kupata shughuli zao na waweze kuzisimamia, kwa sababu tunaamini kuna aina nne za viwanda na kiwanda cha mwanzo kabisa ni kiwanda kidogo. Kwa kuwawezesha hawa wataweza kuanzisha hivyo viwanda vyao vidogo ambavyo vitawasaidia sasa kutoka pale walipo na kuelekea katika hatua nyingine kimaisha na kiuchumi.
Sefu Jumanne kwa niaba ya wakufunzi wote walioshiriki katika mradi huo akaeleza kuwa wanafunzi hao wameiva na wako tayari kukabiliana na soko la bidhaa mbalimbali.
Wengi huwa wanafanya, wanasema, wanaandika, lakini sisi tunasema, wanaandika na wanafanya na wanazalisha. Kwa mpaka anatoka hapa ni kwamba ana bidhaa yake na pia tunamuonyesha soko liliko. Kwa hiyo mjasiriamali anapotoka hapa au mwanafunzi anapotoka hapa ni mjasiriamali kamili na anakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuanza biashara na bidhaa kununuliwa. Na uzuri kwamba bidhaa zetu hazina changamoto ya wateja kwa sababu tumejitahidi kutengeneza bidhaa ambazo ni za kipekee na zenye mahitaji ya kila siku.
Wanafunzi waliohitimu mafunzo hayo wakaeleza hisia zao baada ya kutunukiwa vyeti.
Naambia wasichana wengine kwamba wasibweteke, wasikae nyumbani wakategemea mtu au familia. Nao pia umri haumsubiri mtu, inabidi uchangamke pia ufanye kazi mwenyewe ili mradi uingize kipato chako na cha nchi.
Nafikiri nikitoka hapa baada ya mafunzo nitaenda kufanya kitu, yani nitafungua sehemu au nitanunua bidhaa zangu, nitaendelea kujinini, kwa sababu hapa nimekuja kujifunza, ila nataka nijiendeleze zaidi zaidi, niwe mjasiriamali mkubwa kushinda hapa sasa hivi, sababu hapa bado mdogo, ndo nimeanza, yani ndo najifunza.
Mtaji ni mawazo yako binafsi, na mtaji unaweza kukutayarisha kwa kiasi chochote kile. Sio lazima uanze na kikubwa. Naweza nikaanza na kidogo, mfano nikapika tu wali wa maua na mboga labda ya majani pamoja labda na njegele au marage, na nikakiproduce vizuri, nikakitengeneza vizuri, wateja wangu wakakipenda na kukiona katika usahihi. Ajira haimfuati mtu na kila kitu kina changamoto. Jinsi anavyojitayarisha na jinsi ndo anavyo, tunasema mtu anavuna anachopanda. Kukaa nyumbani sio suluhisho kusema ajira hamna. Mawazo yako yanaweza kukufanya utengeneze ajira wewe mwenyewe.
Miongoni mwa fani zilizofundishwa kwa wasichana hao 41 ni pamoja na urembo, kazi za mikono, ubunifu, mapishi pamoja na utengenezaji wa batiki.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.